Zake. Vina siku zake vishapangwa. Kwa ligi inajulikana inaanza mwezi wa 9 hapa kuanzia tarehe 4 mpaka 5, 6 mpaka 7 hapa kutakuwa na Simba Day. Kwa kila mchezaji atafanya nini ataonekana. Nani ataonekana amesajili, nani atakuwa amefanya nini? Ameingia chaka.
Shughuli imeshaanza kuonekana kule Misri.
Shughuli Misri umeiona?
Imeanza Eh.
Umemwona yule Jabal? Umeelewa?
Jabal.
Umeona shughuli amefanya. Kachukua watu watatu na mpaka kipa. Alafu Soa naye kachukua watu wawili kambani. Sawa. Kuna watu walisema hatofikisha goli 3, tayari ana goli 1 bado mawili wanamdai. Sio umeelewa?
Kwa nini wanamuita Simba mweusi kwanza?
Huyu anaitwa Black Lions.
Kwa nini?
Sifa za Black Lions. Lions wamegawanyika. Simba wamegawanyika. Kuna Simba wa rangi ya kahawia, kuna Simba weupe wale. Si umeelewa eh? Si umeelewa eh? Alafu kuna Simba weusi. Si umeelewa? Sasa wewe kutana na Simba wote kaka. Usije ukajaribu ukakutana na Simba mweusi, Black Lions. Huyu hata upande juu ya mti huwa haondoki. Anakuwa na waiting van na wewe. Anakusubiri chini ya mti mpaka hakikisha amekutafuna. Sijui umeelewa eh? Yaani huwa haondoki. Si umepanda kwenye mti, yeye huwa haondoki, anakaa chini anakusubiri. Na ndo Simba ambaye ana uwezo wa kuona mbali kuliko mnyama yoyote. Sio umeelewa? Ndio maana huyu kaambua ni Black Lions. Alafu ni ana hatari. Ni mnyama katili mno. Umeelewa? Yaani huyu sio Simba wa mchezo mchezo. Ndio maana yule mtu tukaamua tumuite Black Lions. Na sio sisi wa Ghana ndio anamuita Black Lions.
Kumbe sio nyinyi Simba.
Sio sisi.
Tangu zamani
Sisi humu tumempa Drogba kutokana na jumbile lake na nguvu na nini na akili ya mpira, tumemuita Drogba, lakini yeye mwenyewe anajiita Black Lions. Kwa hiyo ni mnyama katili sana. Na ndio forward tutakuwa tunaitafuta. Mechi 13, goli 13.
Bwana GBC 8, usajili unaendelea lakini timu yenu iko Misri. Kuna watu ni kama wamevunjika moyo mara baada ya dili la Feisal Salum kuvunjika. Kwa nini hili GBC 8?
Ukimwona wamevunjika moyo kunisikia. Mimi niliongea 1 week before. Baada ya Tuvalu ya Feisal kupandishwa, yani umeonekana kama kuna mchongo wa kuwataka Simba, kuwafanya Simba kitoweo cha mboga. Si umeelewa eh? Yaani watu walitaka kutufanya chumia. Kuna watu hawana hela za usajili. Wakawa wanataka wapate bilioni 1 kupitia Feisal ili waendelee na kusajili. Sasa sisi tukastuka, hatuwezi tukawapa bilioni 1 Yanga ili waendelee kuimarisha kikosi chao. Kwa hiyo cha kufanya, kwa sababu hela zao za matofali zishaisha, wameamua wanataka hela kwa Simba, yani kwamba wamecheza dili na Azam kwamba kuna kipengele kwamba akiletwa Simba Feisal akisajiliwa na Simba, wakimuuzia Azam akimuuza Feisal kuelekea Simba, basi Simba anatakiwa atoe bilioni 1 kwanza awape Yanga. Yaani sisi tutoe hela yetu akaimarisha uchawi?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. Ndio maana tukawaambia viongozi achaneni na huyo mtoto, mwacheni aendelee zake. Sawa eh? Kwa sababu hatuna uhitaji naye wa kivile. Hana historia kubwa aliyoiweka katika mpira wa nini? Mpira wa Tanzania. Si umeelewa? Kwanza Feisal, hivyo ushawahi kusikia Feisal amecheza makundi?
Ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa makundi kacheza? Shirikisho alicheza ile misimu ya nyuma kabisa huko ya Mwenye Hela ile. Wakawa wanashika mkia huko. Mpaka sasa hivi sidhani kama ana magoli zaidi ya 3 kwenye mashindano yote ya kimataifa. Si umeelewa? Kwa hiyo sio mchezaji kwamba Simba eti kwamba tukimsajili Feisal atakuja kutuongezea kitu sana. Sisi ndo tungemuongezea kitu Feisal. Sasa mwana Simba yeye anastuka na nini?
Kwa namna ambavyo usajili umefanyika ndani ya Simba, unadhani wewe ni mtu wa football, unadhani kulikuwa kuna uhitaji wa Feisal Salum?
Hamna uhitaji. Wewe unanio Mahema unamhitaji Feisal wa nini? Feisal tulikuwa tunataka tumsajili kama Yanga walivyomsajili Chama. Si umeelewa? Yaani tulikuwa tunamhitaji kibiashara na kuendelea kutambiana tu na watu wa Yanga, kuwaumiza roho Yanga. Sababu Yanga ndo wameshindwa kumnunua nani Feisal. Yanga walitakiwa watoe milioni 800, hata milioni isingefika. Kwa sababu kipengele ongezeko la pesa ya Feisal imekuwa kubwa kwa Simba kutokana na hii bilioni 1 ya nani? Lakini Feisal hana thamani hiyo ya kuzidi bilioni 1. Ila imeongezeka na kufikia bilioni 2 kwa sababu ya Yanga wanatamaa, wanahitaji bilioni 1 kutoka kwa nani? Kutoka kwa Simba. Lakini Yanga wangemchukua, wangetaka kumchukua, ina maana wasingelipa zaidi ya nini? Sema Yanga hawana hela, maskini ya Mungu. Wao wanaishia kuchukua chukua magarasa huko. Yaliyoshindikana South Africa huko wapi wapi Ivory Coast. Si umeelewa? Vyuma. Nakwambia utakuja kuona hakuna mlisi wa Aziz Ki, hakuna mlisi atakaye mlisi Mzize, hakuna mlisi atakaye mlisi Khalid Aucho. Hao wachezaji watatu nakwambia hao ndo muhimili wa Yanga. Huyu Pacome tia maji leo anaingia, kesho anatoka.
Majeruhi, Pacome ni mchezaji mzuri kuliko wachezaji wote. Si umeelewa? Katika ligi ya Tanzania hii hakuna mchezaji anayemfikia Pacome. Athari za Pacome ni kwenye injury. Anaweza akakata miezi miwili, mwezi. Si umeelewa? Ana ule mwendelezo wa kucheza kila siku mechi msimu mzima kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, na ndio maana akashindwa hata kucheza Ulaya. Lakini kwa uwezo aliokuwa nao Pacome, hata kule kwao hawamuiti timu ya taifa kwa sababu hiyo. Yule ana injury za kudumu. Akiwa mzima yuko vizuri, lakini tatizo lake injury.
Injury tu ndo shida yake.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga mchezaji aliyobakia sasa hivi ni yule Max. Ndio mchezaji anaweza akawapa kitu Yanga msimu mzima, kwa sababu yule haumiagi ovyo na ana energy nzuri. Lakini hawa waliosajili, usajili ni gambling. Hatujui kitakachokuja kutokea on the pitch. Kuniambia kwamba yule Conte, Musa Barakonte aje kuziba pengo la Khalid Aucho ni ndoto. Khalid Aucho ni roboti.
Khalid Aucho?
Ni roboti. Kuniambia yule si Kouma si nani anakuja kuziba pengo la Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji mwingine. Aziz Ki mipira anaigusa, apigi.
Mbona lakini mazoezi yao pale KMC GB?
Sasa mazoezi yanafanyika KMC. Mazoezi yanafanyika kwenye nyasi bandia. Hawana uwanja. Wao wafikiri wanapenda. Uwanja wa KMC mita 100 ngapi? Si mita 100 ufiki. Umeelewa? Hawana uwanja wa mazoezi na waonea huruma sana. Yaani urais wao si rais wa aina gani? Rais unashindwa hata kujenga kiwanja cha mazoezi. Umepewa eneo tayari na serikali. Hata kujenga kiwanja cha mazoezi, waite basi hata wanayanga wenyewe wafyeke fyeke. Mtengeneze, mtandike hata nyasi bandia, mcheze mazoezi. Yaani magoli hata gerezani ukenda pa, hata ukiniambia mimi GB tunaomba goli, mimi nawapa goli. Mzalamu tupe goli la pili, tunawapa goli. Au wafanye harambee, ma influencer wote wa Simba na Yanga tupige harambee, Yanga atengeneze uwanja wake wa mazoezi. Kule ni aibu. Yaani timu kubwa kama Yanga mpaka leo haina hata uwanja wa mazoezi. Simba tuna pichi tatu, waje kule maskini ya Mungu.
Mtawapa.
Waje tunawapa uwanja mmoja, tutapita wapigia fence tambala lile, si tutafanya huku au huku. Ni aibu. Cheza timu ambayo inashika nafasi ya 12 barani Afrika. Hapo leo huna kiwanja cha mazoezi. Hii ni hatari.
GB sana, tukirudi kwa upande wako, sajili zimefanyika mpaka sasa, ni sajili gani ambayo una wasiwasi nayo GB?
Mimi sina wasiwasi na sajili aina yoyote.
Kwa sajili hizi mnafika mbali.
Yaani sajili zilizoletwa, kila sajili imekuja kwa namba zake. Mimi sina wasiwasi kabisa na sajili yoyote. Umeelewa?
Lakini wengine walikuwa na wasiwasi kwamba Shabalala kuondoka inaweza ikawa ni pigo, kwa maana ya kwamba ametafutwa mbadala wake kwa muda mrefu hajapatikana GB.
Hivi kwenye namba ya Shabalala, kabla ya Shabalala alikuwepo nani? Simba wamepita kina Amiri Maftah. Timu ambayo inaenda kuitoa Zamalek ya moto. Amiri Maftah anamkaba mtu mmoja anaitwa Abu Treka. Wewe unafanya mchezo wewe? Simba wamepita kina nani Cholo Nasoro Cholo. Simba amepita Tuamidu. Simba namba 3 amepita Alphonse Modest. Mpaka Yanga wanaenda kumwazima ule mchezaji ili waende naye kimataifa klabu bingwa 98. Unafahamu mchezo na Simba wewe? Yaani Simba namba 3 pale wamepita wachezaji wengi hapo wenye uwezo mkubwa. Wamepita kina Abubakar Kombo. Kina I say Simba wamepita vyuma. Sasa Shabalala nani? Yaani Shabalala, mimi kinachoniuma kwa Shabalala sio kwamba kwa ajili ya kiwango. Kwanza Shabalala upande wake ndio upande unaoruhusu magoli mengi ya Simba. Na sio kwa Simba. Mimi kipindi kile naongea watu wengi wanaona kama naongea ushubwada, lakini huo ndio uhalisia timu ya taifa. Juzi hapo lile goli limetokea upande gani? Mechi na Senegal goli limetokea upande gani? Kule Arusha, upande wa Shabalala. Na hii mechi ya juzi 2-1 magoli mawili ya Mzize, goli limetokea upande gani? Si kwa Shabalala huko. Tunazungumza vitu vya uhalisia. Hata magoli tuliofungwa na nani wale klabu Constantine kule limetokea kwa Shabalala. Hata ile 3-1 hapa goli ile alofunga yule nani Mabulu, goli limetokea upande wake, ndio inapigwa cross inaingia ndani, Shemaloni anaitema, ni upande wa Shabalala. Sasa kwani tunaficha nini? Sisi tunaongea uhalisia. Na kama Shabalala angekuwa kwenye mpango wa mwalimu, Simba asingemwacha Shabalala. Yule ni kapteni, kwa nini aachwe? Lakini mpango wa mwalimu, na Shabalala alijua kabisa mwalimu anaonekana anatafuta namba 3 mwingine, wa nini na mimi nipo. Yule ndio maana akastuka akaona ndio maana akaeka dau kubwa. Watu wakaona huna thamani hiyo bwana.
Tunakuruhusu nenda, ushatumikia miaka 11, it's enough. Lakini mpango wa mwalimu ndio maana Chabalala upande wake, jiulize kwa nini sabu nyingi zilikuwa zinafanyikia kwake, lazima Valentino Noma aingie baada ya dakika 60. Ina maana Chabalala anakata moto. Kwa mwalimu akawa anamuingizia, anakuwa namba 3 hawa. Sasa wewe utakuwa na shaka gani? Hamna mpira huu sasa hivi, wewe kila mechi mcheze na namba 3 wawili. Sasa hivi chuma kimoja tu kinakaa upande wa kushoto ndio hicho hicho kinatakiwa kikashambulie, kinatakiwa kirudi. Hata pale Yanga. Umeelewa? Si umeona pale Yanga? Utaona kama ataweza kumweka benchi Shadrack Boka. Yule Shadrack Boka chuma cha pua. Yule anashambulia, anajua kukaba, ana speed, anakwenda na kurudi na ana mapafu. Na alogeki.
Nataka kuniambia safari yake inaweza ikawa imeishia Yanga.
Safari yake kama Chama vile na Mkude na kwani wako wapi? Chama sikachukuliwa kwa mbwembwe, kelele nyingi, yuko wapi? Unamjua Chama alipo? Mkude sikachukuliwa kwa mbwembwe nyingi, kajifanya kachukua panga utambulisho wake anamkata Simba, yuko wapi? Wewe ukiondoka Simba kila kitu chako kimekufa. Simba ni timu inakuza CV. Si umeelewa? Yuko wapi sasa? Umeelewa?
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na nani? Hatuna wasiwasi na pengo la Chabalala. Usajili wetu si uko bora, uko poa kabisa.
Bana, wapinzani wenu wamekwenda Rwanda, umeona? Wanasema wanarudi na kombe.
Hao kawaida yao. Umeelewa? Kawaida yao. Hawana hela kwenda pre-season. Pre-season zao mpaka wapate mwaliko. Kwa hiyo kule watasafiri, kule wamesafirishwa, watalishwa, watalalishwa, watarazwa. Ndio pre-season zao. Lakini sisi pre-season zetu wapi? Wapi? Ulaya.
Lakini wanakwenda kucheza mechi za kimashindano JBC na
Hiyo ni juu yao, na sisi tunacheza mechi vile vile huko Misri. Pre-season wanacheza mashindano ya nini?
Umesikia zile wanasema kwamba mmepigwa goli 7 afu mmekaa kimya.
Mechi yetu tulishinda 2, wao wakasema tumefungwa 7-2. Waambiwa wakupe clip. Kwani mechi ya Simba silionyeshwa? Si unajua sasa hivi sisi tushakuwa wakubwa, hatuendeshwi na propaganda.
Zile ni propaganda
Ni propaganda. Si hatuendeshwi na propaganda.
Bana, nazungumza na mashabiki wa mnyama Simba JBC.
Mashabiki wa Simba wenye mtoli nyama watazikuta chini, wasiwe na wasiwasi. Tuna timu bora, kikubwa andaa hela yako, usubirie jezi za Jayrutty Diadora. Kwa mara ya kwanza Simba tunaenda kuvaa Diadora. Na isubiri kwa hamu, silali usingizi. Namwambia we Jayrutty, Jayrutty, tambulisha jezi, tuletee jezi mtaani. Tunahitaji jezi, tuvae jezi za Simba zenye thamani kubwa kuliko jezi zozote zilizopita. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kila kitu kilichokuwa bora kinapatikana ndani ya Simba. Usajili bora, jezi bora, mabosi bora, mikataba bora. Achana na mikataba yao ya kufoji. Mkataba hujaisha kwa sababu Simba ameweka mkataba mkubwa, amepata mkataba mkubwa wa Betway na wao wamejifanya wameingia tena mkataba bilioni 21. Waroro waongo.
Shukrani JBC.
Thanks a lot.